Kati ya wanafunzi 870,561 waliofanya mtihani wa kitaifa wa shule za upili mwaka 2022, ni wanafunzi 130,485 pekee watakaojiunga na vyuo vikuu vya umma. Akizungumza katika hafla ya kutangaza uteuzi wa wanafunzi kwenye vyuo vikuu, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alisema wanafunzi waliohitimu watajiunga na taasisi 282 za mafunzo humu nchini.
698 students submitted applications for placement to universities and colleges, of whom 285,167 have secured places in degree, diploma, craft certificate, and arts and courses in 282 training institutions. Of these, 140,107, which 130,485 are to our public universities, and 9,622 are to private universities, were placed in degree programs. Further, 144,500 applicants have been placed in TVET institutions and 560 to secondary teacher training colleges. Notably, 9,673 applicants who qualified for degree courses from the 2022 KCSE cohort opted to be placed in TVET institutions.
Mwaka huu pia serikali imetoa ufadhili wa masomo kwa baadhi ya wanafunzi wanaotoka kwenye familia zisizo na uwezo wa kulipa karo watakaojiunga na vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi.
Out of the 2022 KCSE graduates, over 45,000 university students and 42,000 TVET students categorized as vulnerable and extremely needy will be fully funded under the government scholarships and loans.
Waziri Machogu pia amewahimiza manaibu chansela na wakuu wa taasisi za kiufundi kuhakikisha barua za usajili zimetumwa kuanzia tarehe 2 mwezi Agosti ili kuwezesha wanafunzi kuanza kujiunga na vyuo mwezi Septemba mwaka huu.
Following the successful completion of the placement process, I direct Vice Chancellors and the principals of the various colleges where students have been placed to engage their prospective students, parents and guardians, and to inform them of the reporting dates and other joining instructions without delay.
Wizara ya Elimu pia inaendelea kuweka mikakati ya kuwasaidia wanafunzi walioko kwenye shule za upili kuelewa mchakato wa uteuzi wa vyuo vikuu ili kurahisisha shughuli za uteuzi. Faith Ndeto, Undugu TV.